Hodi mwenyekiti.
Karibu.
Asante.
Niambie udugu wangu.
Mambo.
Poa, wapi tena?
Naelekea kwa dada yangu hapo mara moja ameniita.
Wewe naye una habari gani?
Sina habari yoyote rafiki yangu. Naambia labda wewe kama unayo habari yoyote.
Yule binti kwa mzee Yasini amebakwa. Na hivi ninavyoongea nimetoka eneo husika la tukio huko.
Nimefika hapa kuripoti binti yangu amebakwa wakati ameenda huko mtoni kuteka maji.
Aisee, pole sana.
Asante mwenyekiti. Na sheria ya kijiji hiki inasema kwamba anayebaka lazima auawe. Maana huko nyuma waliobaka wote waliuawa. Sasa jukumu hili liko mikononi mwako.
Sawa. Huyu kijana aliyefanya hivyo umemfahamu?
Hapana mwenyekiti.
Aisee.
Kama ni hizo habari hata mimi pia ninazo.
Sijui hata itakuwaje.
Lakini inatakiwa mwenyekiti achukue hatua alizokuwa amezichukua 2023. Alikuwa ametokomeza mambo yote yalikuwa hayapo. Na sheria hapa kijijini kwetu ikibainika kijana yoyote kamtia mwanafunzi mimba au amembaka, hukumu yake ni moja tu, ni kifo.
Na huko mtoni sielewi inakuwaje.
Mimi mwenyewe hata siendi rafiki yangu.
Labda ni vipi hawa?
Ni mwenyewe sielewi. Au labda unasema tuchukue mavipi ya bakaje?
Chana nao bana.
Mama naumia.
Pole sana.
Asante mwenyekiti.
Hata mimi naumia. Lakini mila na desturi katika kijiji changu, aliyefanya hivyo lazima auawe.
ndiyo mwenyekiti,
Naomba uende nyumbani, mpeleke na binti yako. Mimi nakuja muda si mrefu.
Asante mwenyekiti.
Nimeumia sana. Fanya hivyo.
Kule kisimani kwa nimeacha ndoo.
Nimekuachia ubebe.
Kwa hiyo mimi ndo mtoto wa kike siku hizi ukaenda kisimani, si ndio?
Nimechoka. Yaani wewe kila siku unanifuata. Niende chooni unanifuata, niende saluni unanifuata, sokoni unanifuata. Hadi kisimani. Nimechoka kaka.
Unakoelekea na kuvuka mipaka. Sasa naifuata ndoo, tangulia nyumbani, tutajuana huko huko.
Nimechoka hizo tabia zako, sijui ni mtu gani wewe.
Muone.
Hebu huyu jamaa anamchunga chunga dada yake. Alafu nahisi hawa wana mahusiano, tena mahusiano kabisa. Hivi hawajai kunanilia hawa? Na wasiwasi nao.
Mke wangu.
Beme wangu.
Natoka naenda shamba. Hakikisha hamna sehemu yoyote unayokwenda bila taarifa.
Sawa mume wangu.
Si unajua janga lilotokea hapa kijijini?
Ndio.
Wewe nendo wale wale tu kasoro tarehe. Kwani ujioni?
Sibo langu mimi nyie mpo wawili na wachunga dada zangu.
Kwani uliambiwa utulinde? Au tulikwambia kwamba tunahitaji ulinzi wako? Eh? Kwani sisi hatuwezi kujilinda wenyewe kaka, jamani?
Sina walinda ili msibakwe.
Kwani kubakwa shilingi ngapi? Hebu tuache bwana kaka, tupe uhuru basi hata kidogo. Hebu tuende.
Fanyeni ima mfike nyumbani na wenu mpite mnakopita sasa.
Hakikisha unakuwa makini sana kwa mgeni yoyote usiyomfahamu utakayemuona, hususan jinsia ya kiume.
Sawa mume wangu, nakuahidi nitakuwa makini.
Ngoja niende shamba.
Haya.
Dada ukaenda wapi? Wewe sinakuuliza wewe. Dada ukaenda nyumbani. Ukaenda wapi?
Niko hapa. Shikamoo.
Mababa.
Shikamoo dada. Marahaba. Nakuona unaendelea endelea na kazi hapa nyumbani.
Nipo na kanda kanda hapa. Vipi unatoka wapi?
Natoka hapa kwa rafiki yangu.
Ah, sawa. Nilikuwa na kanda kanda hapa hii nyumba, maana naona mlango umeanza kubomoka huko.
Au sio? Samahani kaka.
Bila samani.
Kuna taarifa zinaendelea hapa kijijini, unazifahamu?
Taarifa gani hizo?
Ah, si unamkumbuka yule binti aliyobakwa yule? Yule Regina bwana.
Ah, sawa. Regina. Ndio nampata.
Anaolewa.
Mama, haya mambo kwenye hichi kijiji yataendelea mpaka lini?
Mwanangu.
Kwa nini watu wanaendelea kubakwa kila siku?
Lakini mwanangu, hata mimi nimechoka. Kijiji chetu kimekuwa kijiji cha matukio. Leo mauaji, leo wamebakwa. Tazama leo binti wangu kabakwa. Naificha wapi sura yangu mwanangu?
Na laiti ningemuona huyo mpumbavu aliyofanya hicho kitendo, mimi ningekufa naye huyo mpumbavu, jinga mmoja. Wewe na wewe mdogo wangu umekaga umeshangaa shangaa sana, yani kama limbuzi tu umebumu.
Kaka, inauma sana lakini nashindwa cha kufanya nifanye nini?
Na anaolewa na nani?
Anaolewa na yule kijana aliofikia kwa mwenyekiti pale.
Kijana alifika kwa mwenyekiti. Nani?
Yule Zomu.
Anaolewa na Zomu?
Huyo huyo.
Mbona ni makubwa? Inawezekanaje sasa?
Mimi mwenyewe sielewi. Sielewi kabisa.
Nisikilize ndugu yangu, sawa? Naomba nikazungumze na mwenyekiti kuhusu hili swala. Haiwezekani Zomu atoke mjini aje amuoe binti ambaye ni wa kijijini. Ingali mdogo wangu yuko hapa ambaye bado hata hajui mwanamume yote yule.
Mimi nataka nimjue huyu mtu aliyofanya hichi kitendo. Kwa kweli hili jambo mimi sitalifumbia macho. Na hili jambo sitakaa kimya. Mimi nikwambie ukweli mwanangu, mimi naenda kwa mwenyekiti kutoa ripoti. Na huyu mtu nitahakikisha amepatikana. Hizi aibu sitaweza kuzivumilia mimi.
Sawa.
Naombeni mumlinde huyu hapa mdogo wenu. Naenda kwa mwenyekiti.
Sawa. Naomba niende nikazungumze na mwenyekiti. Alafu nikirudi tutajua tutafanya hivi.
Ila kaka.
Lakini nini?
Haya sawa.
Mwenyekiti.
Naam.
Huu mguu baba ulikuwa wa kwako. Jana mwanangu kaenda kuteka maji, karudi analia. Anadai kabakwa.
Na huyo aliyembaka ulimfahamu?
Hapana mwenyekiti, sijamfahamu baba.
Mimi nakushukuru sana. Umeleta taarifa sehemu husika. Na mimi kama mwenyekiti wa kijiji hiki ni lazima nitekeleze. Atafutwe huyo kijana aliyefanya hivyo, anyongwe. Na ni atakapokuwa ananyongwa nitakuwepo kuthibitisha hilo. Huo ni ushenzi, kila siku ndio kesi ambayo mimi naipata. Lakini pia wananyongwa. Nakushukuru sana mama, lakini pia pole sana.
Asante baba.
Mimi nimetoka nyumbani, nilikuwa naelekea kwa rafiki yangu mmoja hapo. Nimekuona sasa, huyu mama vipi tena? Kumbe ni jambo hilo. Mama, naomba urudi nyumbani. Nitajitahidi kufanya utafiti na nitatuma vijana wangu mpaka kamatwe huyo mtu na atanyongwa. Mama, mimi nahisi acha mimi niende huko na kuelekea.
Mwenyekiti, shukrani.
Asante sana mama.
Shukrani sana.
Basi sawa, mimi nifike huko.
Naona elekea hivi. Haya, twende tuongoze.
Haya mama.
Zomo.
Naam.
Yaani mwanangu umenawili sana rafiki yangu. Yaani mjini pamekukubali.
Hayo masifa sasa unaanza kunipa hayo.
Unakula kibunge huko inaonekana wewe.
Kibunge wapi wewe? Hangaika Hapana.
Sina kuona mwanangu.
Yaani mjini sifa yake ni kupambana. Sawa. Ukipambana utaishi vizuri jinsi unavyotaka wewe.
Mwenyekiti.
Naam.
Kuhusu ile jambo tulioliongea, nimeona nije na binti yangu.
Sawa kabisa. Yaani hapo uko vizuri kabisa.
Alafu kingine sasa. Nina jambo zito ambalo nimekuja kulifanya huko kijijini. Na mjomba ndio mtu ambaye yani ana ujumbe wangu mzito sana. Twende nyumbani, sawa, kwa mjomba ukaone nini ambacho kinaendelea.
Muda huu.
Twende.
Hey, wewe Zomo wewe.
Na tulikuwa naye mjomba sasa hivi.
Mama. Ni baka huyu hapo mama.
Eh?
Zomo. Ah, Zomo.
Hapa ni kwa mwenyekiti. Hapa ni kwa mwenyekiti. Fuata utaratibu.
Huyu Zomo ni mpumbavu sana huyu mama. Niacheni mimi nimuoneshe.
Ishia nisikilize mimi mama yako.
Mama niacheni mimi nimuoneshe huyu. Ah, nini huyu mpumbavu?
Hapa tuko kwa mwenyekiti, niachie hilo swala nitalimaliza mimi.
Zomo ni rafiki yangu lakini mshenzi sana wewe. Haujielewi.
Mjomba, mimi sielewi. Kina hapa katikati kuna nini mjomba?
Siamini.
Mjomba.
Mwenyekiti niacheni tu mimi.
Acha ujinga. Acha ujinga, uwe na adabu. Uwe na adabu.
Wanakijiji oye. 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 Asanteni kwa kuja tena kwenye kikao hiki. Na dhumuni la kikao hiki ni kuhusu jambo linalotukabili hapa kijijini. Watu hatuna amani, watu hatuna furaha kwa sababu ya mambo ya kipumbavu yanayoendelea katika kijiji chetu. Na hisi kila mmoja ni muhanga katika jambo hili, si ndio?
Ndio.
Mwenyekiti ametuita hapa, lakini ameniambia nisimamie hili jambo mpaka litakapoisha, kwa sababu ni jambo la kusikitisha na ni jambo la kuudhi. Kama ilivyo kanuni na desturi ya kijiji hiki, yoyote yule atakayekwenda kinyume na desturi na kanuni ya kijiji chetu lazima auawe, si ndivyo?
Ndio.
Tunamfahamu mjomba mwenyekiti amembaka mtoto wa yule mama anayekaa kule bondeni. Kwa hivyo hatuhitaji huruma katika hili swala.
Ndio.
Lazima kila mmoja afuate sheria inavyotaka kwenda, si ndivyo?
Ndio.
Na sisi tuko pamoja katika hili.
Shemeji yangu na dada wangu, nipo hapa kwa ajili ya kuwalinda na sitaki mtu yoyote aweze kuwagusa. Mnaweza mkaondoka, mnaweza mkaondoka.